Cup. Mashindano haya yanachezwa katika halmashauri ya wilaya ya Bunda ambayo inajumuisha tarafa mbili, tarafa ya Nasimo na tarafa ya Kenkombyo. Mashindano haya yanajumuisha jumla ya kata zote 12 zilizopo katika halmashauri ya wilaya ya Bunda. Leo ndio tunayazindua rasmi na mashindano haya yataendeshwa kuanzia tarehe 7 hadi tarehe 20 ambayo itakuwa ni fainali. Mashindano haya tumepata mfadhili ambayo ameyafadhili mashindano haya ili yaweze kufanyika katika halmashauri hii. Mr. Wilson Maregesi Mkama ndiye amewezesha mashindano haya kufanyika katika halmashauri ya wilaya ya Bunda.
Kwanza ni mshukuru huyu mtu aliyeleta mashindano, Bwana Wilson Mkama Maregesi, na ameweza kutuheshimisha vizuri sana kama chama cha mpira wa miguu wilaya ya Bunda. Mashindano haya yameweza kutusaidia sana kutuunganisha pamoja na watu wengi walioko vijijini ambao mara nyingi wamekuwa na changamoto tunapoita mashindano mjini yanayosimamiwa na chama moja kwa moja, wanakuwa hasa kubwa wanakosa uwezo wa kufika kwenye mashindano haya kwa sababu gharama za uendeshaji ni kubwa. Lakini sasa kwa kuwepo kwake hapo ametuwezesha kutuunganisha pamoja na hawa wachezaji wengi walioko vijijini.
Wanamichezo tumepata ligi ambayo kwa muda mrefu sana tulikuwa tunaitamani, na hii ligi yetu ilikuwa inajulikana kwa ligi ya Taifa Cup enzi hizo, lakini kwa sasa hivi miaka mitatu nyuma iliyopita wamebadilisha na kuita Samia Cup. Baada ya kuita Samia Cup tumeona ilikuwa na lengo la kukuza vipaji kuanzia katani, vijijini na kwenye mitaa, lakini sasa inaingia katika hatua ya jimbo, jimbo, wilaya, wilaya hadi mkoa, mkoa hadi taifa. Kwa hiyo kwa sisi wana Mwibara tumeshukuru, tumefurahi sana kwa sababu ni ligi ambayo inakuja kuleta challenge ambayo tumeiona mpya. Kama leo unavyoona ufunguzi hapa, watu wengi wamehudhuria, ni kwa sababu tu kwamba wamefurahi kuona ligi ambayo walikutamani kuiona. Tumeona mikoa mingine, wilaya zingine zimekuwa zikifanya mashindano ya Samia Cup, lakini katika wilaya yetu ya Bunda ilikuwa ni nadra sana. Lakini leo tumepata mfadhili ambaye ametufadhili hapa katika jimbo letu la Mwibara. Kwa hiyo tunashukuru sana, tumepokea kwa mikono yote miwili.
Bwana Wilson Mukama, kipekee kabisa napenda nikupongeze kwa kazi kubwa hii unayofanya. Ni aina ya watu ambao kiukweli kabisa tulitamani waweze kuwa sehemu ya jamii zetu, waweze kuwa sehemu ya vyama vyetu hivi vya michezo, waweze kuwa sehemu ya jumuiya, ili tuweze kupiga hatua pale ambapo kila mmoja anatamani tuweze kufika. Lakini la pili kubwa ambalo limenifanya niweze kuwa sehemu ya mashindano haya, niweze kuwa sehemu ya uzinduzi huu, ni lile lengo lenyewe sasa la kuona namna gani ambavyo vijana wetu wanapata platform ya kuonyesha kile ambacho Mwenyezi Mungu amewajalia. Tutakuwa na shindano lenye kuzingatia nidhamu, lakini tutakuwa na shindano lenye kuzingatia uweledi, lakini mwisho wa siku tutakuwa na shindano ambalo kwa mujibu wa makubaliano yetu na mdhamini na mratibu wa shindano hili, watu wa kutoka TFF makao makuu watakuja kuwa sehemu ya hili shindano ili waweze kuona ni wachezaji wa aina gani ambao wanaweza kuwa sehemu ya kuendelezwa vipaji vyao, ya kuweza kuwa sehemu ya kuwa katika timu zetu za vijana ambazo siku zote zimekuwa zikiwa na ushiriki wa mashindano mbalimbali katika mashindano ambayo Tanzania tunashiriki. Katika kuhakikisha kwamba mpira katika nchi yetu unakuwa, nipo pamoja na wanabunda katika kuhakikisha kwamba katika hizi timu shiriki 12 basi tunapata vijana ambao watakuwa sehemu ya timu zetu zinazoshiriki ligi kuu, ya timu zetu zinazoshiriki championship, pamoja na timu zetu zinazoshiriki First League.